Maji wamesema kwamba Wakenya wapo macho. Katika pumzi hiyo, hebu tuangazie utendakazi wa magavana ambapo gavana wa Homabay Gladys Wanga ndiye ambaye amefanya bora zaidi katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Hii ni kulingana na kampuni ya utafiti ya Timely Kenya ambayo imeorodhesha magavana wote nchini waliofanya katika kipindi hicho. Hebu sasa mtazamaji, tuangalie orodha hiyo. Na katika tangazo hilo lililofanywa mapema hii leo, gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr alifuata kwa karibu, huku gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki akifunga nafasi ya tatu bora nchini. Aidha, gavana Muthomi Njuki ametajwa kuwa gavana bora katika eneo la Mlima Kenya, huku Irungu Kang'ata akifuata. Anne Waiguru ni watatu, naye Cecily Mbarire na Mutahi Kahiga wakifunga tano bora.